Harmonize is the best mpaka sasa 2021. Ukibisha tunakuacha, maana kuna watu wengine wamechanjia majivu.
Hakuna kitu kama hicho. Unajua hata wanachokifanya watu walishafanya.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
MB Dogg Masters like a karateka anaangalia PTVTanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy, Zine House, one love.
Ukiangalia maneno kwenye mitandao wanasema kwamba mwaka huu 2021 hakuna ngoma ambayo imefanya vizuri zaidi ya Attitude. Wewe unaizungumziaje?
Hilo liko wazi. Attitude ndo ngoma iliyofanya vizuri mpaka sasa 2021. Hakuna the best song kama Attitude, lakini pia achilia mbali Attitude, 2021 hakuna mwanamuziki aliyofanya vizuri kama Harmonize. Hiyo weka akilini. Anayebisha tunamwacha abishe na ubishi wake wa kuchanjia. Kwa tunaofahamu Harmonize is the best mpaka sasa 2021. Ukibisha tunakuacha, maana kuna watu wengine wamechanjia majivu. Unajua watu waliochanjia majivu? Ogopa mtu aliyochanjia majivu, ni mbishi mpaka anakufa. Yeah. So 2021 Harmonize is the best, lakini pia 2021 ukitafuta ngoma nzuri na ngoma kubwa iliyofanya vizuri, wewe mwenyewe angalia viewers. Angalia ngoma ile imevunja rekodi. Umeelewa? So hiyo inakuonyesha kabisa kwamba Harmonize is the best, kwa sababu kama nyimbo yake wimbo umevunja rekodi, wimbo ni wa nani? Sio Harmonize. Means yeye mwenyewe the best. So ndio hivyo. Hana mpinzani kwa sasa.
Harmonize hana mpinzani kwa sasa.
Hana mpinzani, wajipange saizi.
Tembo hana mpinzani.
Wajipange mzee baba, wajipange.
Hebu niambie wakina nani hao wajipange mwanangu. Hebu nishtue kidogo.
Unanigombanisha.
Wasanue wana.
WCB.
Bwana, imepenya hiyo au sio?
WCB wajipange. Umeelewa? Nilimwambia Harmonize kitu kama hicho. Nikamwambia bana, sasa hivi umeshakuwa mkubwa Harmonize. Badilika. Sasa hizi ingia kwenye system ambayo utamkabidhi mtu kitengo ambaye yule mtu ndo atakuwa anasimamia masuala ya ulipaji wa fedha na kila kitu, benki transaction na nini, deposit, kila kitu. Nashukuru Mungu, Harmonize ni mtu wa kusikiliza, na mara nyingi ushauri mwingi nimekuwa nikimshauri anakuwa ananisikiliza no matter what. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kusema hasa Mr. Pimbi mimi atanishauri nini? Mtu mwenyewe mchekeshaji anachekesha na nini, lakini jamaa mdogo wangu, naweza nikasema mdogo wangu ni msikivu sana, amenisikiliza. Nadhani wewe mwenyewe umeona H Baba ameonekana katika maeneo ya sehemu ambazo ni za kuhifadhi fedha akiweka pesa. Kwa hiyo namshukuru Mungu na kijana anaendelea kunisikiliza, na hivyo ndio vitu vya msingi. Yeah.
Harmonize Konde Boy amepokea ushauri wako.
Vitu vya kawaida, ujue watu wanaona ni ajabu, lakini ukiangalia vitu vingi ambavyo Harmonize vinamsogeza na kumfikisha ni vile vitu ambavyo anapokea ushauri. Na kitu kikubwa ni kwamba yeye hachagui nani anayepaswa kunishauri, kwamba labda kwa sababu ni mkubwa mwenzangu au kwa sababu ana fedha za kulingana na mimi. No, ananisikiliza mimi, sina pesa kuliko yeye. Mimi ni msanii mwenzake, lakini tofauti na sanaa anayoifanya yeye. Mimi ni mchekeshaji, yeye ni mwimbaji. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Lakini bado anaweza kunisikiliza na kunipa nafasi na kunifanya kama mshauri wake. So now tunaishi like brothers, tunaishi kama kaka, mtu na kaka yake na nini, friend, kirafiki, na tunashauriana vitu vingi sana. Na mara nyingi amekuwa akinisikiliza. Na unaona yeye mwenyewe baada ya kunisikiliza nini anachokifanya. Umeona Attitude imefanya vizuri, ule ni ushauri wangu mimi. Umeona amefanya ngoma na Davido, ule ni ushauri wangu mimi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi pia najivunia kuona kwamba unajua unapomshauri mtu alafu ule ushauri akaupokea, akaufanyia kazi, ukifanikiwa, na wewe ule uliyetoa ushauri unakuwa uko proud of, unajivunia. Kwa mimi najivunia mdogo wangu Harmonize. Mara nyingi nimekuwa nikimshauri, amekuwa akinisikiliza. So ni hivyo vitu kama hivyo. Haangalii kwamba Mr. Pimbi huyu bana mimi namzidi jina, namzidi fedha, namzidi sijui nini, anasikiliza. Hicho ndio kitu kikubwa. Hata Diamond alifika hapo kwa sababu ya vitu kama hivyo. Amekuwa akiwasikiliza watu ambao wana uwezo, hawana uwezo, wenye majina, wenye majina kiasi, wasiokuwa na majina, anatoa nafasi kwao. Yeah.
Sasa kwa hiyo sasa hivi mhasibu wa Konde Gang ni H Baba.
Ni H Baba, na H Baba ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Mimi nishai kufanya naye kazi kwa jamaa mmoja anaitwa Father Gate. Anadili sana na masuala ya madawa madawa. Na jamaa alikuwa anamtumia hivyo hivyo nani H Baba. Masuala ya payment na nini kila kitu ilikuwa ni H Baba. Ila masuala mengine yeye ndo anabaki kama mkurugenzi. Kwa hiyo nikamwambia Harmonize kwamba mimi nimeshawahi kufanya kazi na H Baba. Yaani licha mbali kwamba unatakiwa kumpa hichi kitengo H Baba, Lakini nimekwishawahi kufanya kazi na H Baba sehemu na kitengo kama hiki alipewa na alifanya kwa 100% bila tatizo lolote. Mpaka tunamaliza mkataba na ule mtu, mambo yalienda vizuri. So muamini kijana, mpe nafasi. Yeah.
Ulimwambia mwanamuziki Harmonize Konde Boy amwamini H Baba na ampe system zote za fedha za Konde Gang.
Hakuna tatizo. Kwa sababu hata usipompa H Baba utampa mtu ambaye humjui. Amekuja from nowhere. Ni bora umpe mtu ambaye unamjua tabia yake, mwenendo wake na kila siku uko naye. Inakuwa ina nafuu zaidi kuliko kumpa kitengo mtu ambaye humjui anatoka wapi. Umeangalia tu kwa sababu yeye amesomea uhasibu na nini na mambo ya mahesabu, umempa, lakini humjui tabia yake. Sio wote waliosomea uhasibu na mambo ya mahesabu wanaenda vizuri. Wapo watu ambao hawajasomea lakini wako vizuri kwenye mahesabu na wako vizuri na ni waaminifu pia. Wana juhudi na wanabidii ya kazi. Umemwona H Baba amekuwa ni mtu ambaye anatoka jasho, anatoka damu, anapigania Harmonize. Umemwona anaongea sana na anasemwa sana. Sasa kama kijana ameweza kujitolea, kwa nini wewe usijitolee? So nikamwambia na yeye amenisikiliza, anafanyia kazi. So sisi tunachotakiwa Tanzania ni kuwapa support na kuwapa ushirikiano ili wafike katika malengo ambayo wanahitaji. Yeah.
Unadhani kitendo cha mwanamuziki Harmonize kumwamini H Baba kunaleta manufaa gani?
Ni manufaa makubwa. Kwanza H Baba ni Mtanzania, Harmonize ni Mtanzania, umeelewa? So riziki bado inazunguka pale pale kwa Tanzania. Lakini pia H Baba badala ya kukaa dilema, maki anapofanya movie nani nyimbo zake hazifanyi vizuri sana kama Harmonize. Kwa kitendo cha kupewa kile kitengo na Harmonize, it means analipwa. So ukiachilia mbali income anayoipata kwenye mziki wake, akipata na ile kazi ambayo ni Harmonize, basi mambo yanaenda na mambo yanaenda vizuri, kwa sababu pia H Baba ni mtu ambaye ana familia, ana watoto. Kwa hiyo unapogawa riski kama ile, Mungu anazidi kukuongezea riski. Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wa H Baba wakubali kwamba H Baba amekuwa mfanyakazi wa Konde Gang, kuagizwa kupeleka pesa benki.
Wewe unavyoidadavua ni tofauti. Wewe unaidadavua kuagizwa agizwa, hapana. Yule pale ni mhasibu. Ni mhasibu. Na very soon utaona atakuwa na ofisi. Hayo mambo utaona unamuona ya kutembea tembea utamuona nayo. Atakuwa na ofisi. Kwa hiyo malipo, sijui director anataka kufanya video, lazima uende ofisini, utamkuta H Baba ndo anakugawia fungu na nini na kila kitu. Unataka sijui unatafuta location, mtu akutafuta location, lazima uende kwa H Baba, hutaonana tena na Harmonize. Kwa hiyo usitegemee tena kumuona H Baba mtaani ovyo ovyo. Tegemea H Baba kuwa katika ofisi na akifanya majukumu kama mhasibu wa Konde Music Worldwide. Yeah.
Hivi ile pesa kama shilingi ngapi?
Mambo ya watu hayo huwezi kutamka. Hayo wafuate wenyewe, mfuate H Baba, mfuate Harmonize, watakwambia, lakini mimi sina ruksa ya kuongea hivyo. Sasa ngaongea Harmonize akaniambia, bana Pimbi, wewe fursa ya kutangaza kiasi ambacho sisi tulikuwa tunaenda kukidondosha, wewe umeipata wapi? Kwa hiyo tuwaachie wao.
Sawa sawa. Kuna maneno mengi ambayo yamezuka mitandaoni kwamba mwanamuziki H Baba amekosea kuwa chawa wa Harmonize Konde Boy kwa sababu H Baba ni mtu mzima, Harmonize ni kijana mdogo sana. Wewe unaonaje hii?
Wanaokosoa hawajui. H Baba hajawa chawa. H Baba kapata fursa ya kazi. Umeelewa? Kama saizi unavyoona yeye ndo anaagizwa masuala ya fedha na kila kitu. Ni mhasibu. Sasa kuajiriwa ni uchawa. Baba Levo ameajiriwa Wasafi. Watu wanamuita chawa, sio chawa, kaajiriwa ni mtangazaji. Sasa unamuitaje chawa?
H Baba anakuambia kwamba Baba Levo hana hata cheti cha utangazaji.
Anasomea. Anasomea. Hizo Anasomea yeye, Baba Levo kwa anasomea.
Baba Levo anasomea.
Anasomea.
Yule ni mwanamuziki ujue, inakuwaje unakaa kwenye microphone za kutangaza mzee?
Habari haipishani sana na masuala ya sanaa. Masuala ya habari na sanaa ni kitu kile kile kimoja.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Kwa kumalizia malizia, labda mpe neno moja H Baba kitendo cha kuaminiwa na mwanamuziki Harmonize Konde Boy.
Nafasi aliyoipata ni kubwa sana, anatakiwa kuikumbatia kwa mikono miwili kwa sababu Harmonize amemwamini, lakini management ya Konde Music Worldwide imetokea kumwamini. Kwa hiyo yeye anatakiwa alipe ile fadhila ama thamani ya uaminifu. Umeelewa? Ni kuilipa unailipaje? Unailipa kwa bidii ya kazi, kwa uaminifu na kufanya kazi kwa bidii, kwa juhudi zote na kujitolea ili kuipeleka Konde Music Worldwide very far. Na akifanya hivyo, mimi naamini tutaendelea kumuona akiwepo pale katika kitengo mpaka Mungu anamchukua uhai wake.
Hebu sawa sawa, kuna swali kama nilisahau hivi. Kuna ukiangalia maneno kwenye mitandao wanasema kwamba mwaka huu 2021 hakuna ngoma ambayo imefanya vizuri zaidi ya Attitude. Wewe unaizungumziaje?
Hilo liko wazi. Attitude ndio ngoma iliyofanya vizuri mpaka sasa 2021. Hakuna the best song kama Attitude, lakini pia achilia mbali Attitude, 2021 hakuna mwanamuziki aliyofanya vizuri kama Harmonize. Hiyo weka akilini. Anayebisha tunamwacha abishe na ubishi wake wa kuchanjia. Kwa tunaofahamu Harmonize is the best mpaka sasa 2021. Ukibisha tunakuacha, maana kuna watu wengine wamechanjia majivu. Unajua watu waliochanjia majivu? Ogopa mtu aliyochanjia majivu, ni mbishi mpaka anakufa. Yeah. So 2021 Harmonize is the best, lakini pia 2021 ukitafuta ngoma nzuri na ngoma kubwa iliyofanya vizuri, wewe mwenyewe angalia viewers. Angalia ngoma ile imevunja rekodi. Umeelewa? So hiyo inakuonyesha kabisa kwamba Harmonize is the best, kwa sababu kama nyimbo yake wimbo umevunja rekodi, wimbo ni wa nani? Sio Harmonize. Means yeye mwenyewe the best. So ndio hivyo. Hana mpinzani kwa sasa.
Harmonize hana mpinzani kwa sasa.
Hana mpinzani, wajipange saizi.
Tembo hana mpinzani.
Wajipange mzee baba, wajipange.
Hebu niambie wakina nani hao wajipange mwanangu. Hebu nishtue kidogo.
Unanigombanisha.
Wasanue wana.
WCB.
Bwana, imepenya hiyo au sio?
WCB wajipange.
Bwana, shukrani sana Mr. Pimbi kwa yale maneno machache na mazuri kabisa ambayo amezungumza kuhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy kumwamini H Baba, kumpa mtonyo mrefu na kupeleka benki. Mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa, unaweza kudondosha comment yako hapo chini kwa kile kitu ambacho tulikuwa tukizungumza na comedian Mr. Pimbi, mzee wa Totozi maeneo haya. Nasikia mzee jamaa una
Harmonize is the best mpaka sasa 2021. Ukibisha tunakuacha, maana kuna watu wengine wamechanjia majivu.
Hakuna kitu kama hicho. Unajua watu wanachokifanya watu walishafanya.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
MB Dogg Masters like a karateka anaangalia PTVTanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy Zine House, one love.